Nishike vizuri sianguke pini. Grupu lako la damu ni grupu gani?
B positive.
B positive. Ulijigundua lini na hili tatizo?
Hili tatizo nilipima kwa mara ya kwanza mwaka 2000. 2000. Japo sikupewa majibu, ila mume wangu ndo aliyechukua.
Hello? Eh.
Kuna mgeni wako huyu ambaye anatakiwa aje Magomeni, si ndio?
Mm.
Eh?
Ndio.
Mimi mwenyeji wake sasa nilikuwa nataka kujua Magomeni sehemu gani?
Hebu andika namba nyingine ambayo utawapigia watakuelekeza. Andika 07, andika namba ya watu utawapigia watakuelekeza.
Basi nitumie kwenye message, maana hapa nipo kwenye daladala nimebananika kweli yani.
Mhm. Mhm.
Nikiwa baada tu ya kuolewa nadhani. Nimeolewa mwezi wa 8,
Mm.
nilikuwa naenda kliniki, kuna dokta nilikuwa namuona pale Hindu Mandal. Baada ya kuwa anataka kuanza kunihudumia ikabidi tufanye vipimo.
Mm.
Lakini sasa pale mimi sikuchukua majibu.
Mm.
Ila baadaye mume wangu ndo aliniambia kwamba tulivyopima pale ndio niligundulika nikiwa positive, ilikuwa mwaka 2000.
Mhm. Ulipopima pale ndio uligundulika kwa positive. Mm.
Alafu nikaja nikapima tena Muhimbili 2008 nikiwa mjamzito pia ikasoma positive.
Mm. Mm.
Ndio sasa mimi kwa mara ya kwanza nikahisi labda ndio hapo. Baadaye ndio mume wangu akaniambia hapana.
Mm. Kwa muda mrefu.
Tumetoka kipindi kile tumepima Hindu Mandal.
Mm. Mm. Changamoto zipi ulizipitia?
Kwenye hii hali yangu.
Mm.
Kwa upande wa afya, toka nilipoanza kutumia dawa sijawahi kupata changamoto.
Mm.
Ila kabla mpaka nikaelekea kwenda kutumia dawa nilipata nani ile mkanda wa jeshi.
Mm. Mm.
Nikaenda hospitalini ndio nikaanza dawa 2019.
Mm. Mm.
Ndio nilianza.
Tofauti ipi umeipata tokea uanze kuitumia hii dawa yetu ambayo sasa hivi utakuwa na siku nayo 7?
Nasikia
Mm. Na huko nyuma ni tofauti ipi ambayo una?
bado sijaona kama kuna tofauti. Japo napata changamoto, nahisi kama mdomo unakuwa kama mchungu.
Mm. Mm.
Nikahisi labda nina malaria, sijui nina nini. Nikawa nimeenda kufanya check up, lakini nikakutwa sina chochote.
Mm. Hamna kitu.
Kwa hiyo nikahisi tu labda Muda